Naam, swali jingine ni refu hapa, lakini nitalifupisha. Ni kwamba huyu mwanamke aliolewa na mume ambaye alikuwa ni mlevi, na baada ya harusi anasema aliacha ulevi, lakini baada yake akarejea akawa analewa na akawa anafanya mambo hayo nyumbani kwake pamoja na wenziwe, kiasi ya kwamba mwanamke akajihofia nafsi yake na hao watu wanaokuja kulewa naye, na kwa hiyo alishindwa kustahimili, akadai talaka, na huyu mume akamwacha talaka moja, na yeye anaishi katika nchi ya Arabuni kwa ikama yake huyo mume alikuwa kamuoa hapo kabla. Sasa nasema alitaka kwenda kuijadili, kuirenew ikama yake, haikuwezekana kwa kuwa alitolewa na mumewe ikama hiyo, na kwa hiyo nasema walirejeana na huyo mume, walikubaliana yani huyo mume aliyemwacha amrejee kwa mkataba tu kwamba yeye ni mkewe, lakini sio kweli kweli, yani kwa ajili ya kuweza huyo mume kuiruhusu au kuruhusiwa kuirenew ikama yake. Wamewafikiana waandikiane kimkataba tu kwamba wamerejeana, ili huyo mume apate kuirenew ile ikama ya huyo mke, lakini hakumrejea yani kikweli kweli. Sasa ndio wanauliza itakuwa ni mkewe kweli au la? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa wamewafikiana kwamba sio kurejeana, wameandikiana kwa ajili mume aruhusike au huyo mwanamume aruhusike kuirenew hiyo ikama yake huyo aliokuwa mkewe, na hawakushuhudisha mashahidi kwamba wamerejeana bila kuwaambia kwamba hiyo si kurejeana kweli, lakini ni kwa ajili ya kupata kuirenew tu hiyo ikama, basi wenye ilmu wanasema itakuwa sio kurejeana, itakuwa huko sio kurejeana, madamu wao wamewafikiana kwamba jambo hili si kurejeana, tunaandikiana tu kwamba tumerejeana ili apate huyo mwanamume kuirenew ikama yake. Kwa hivyo kama kutamka rasmi kwamba kamrejea, wameandika tu na hakushuhudisha kwamba kamrejea, lakini wameambia mashahidi waandike tu, kwa mfano kama wametakiwa mashahidi na wakataka iandikwe ili iwezekana kuirenew hiyo ikama. Wanasema wenye ilmu itakuwa sio rajaa ya kisheria na inakuwa sio mkewe, vinginevyo itakuwa ni rajaa ya kweli kweli. Wallahu a'lam.